Nothing is impossible.
Pamoja na Yesu hakuna kisichowezekana.
So don't worry about anything.
Kwa usihofu kwa lolote lile.
As long as Jesus is on your side,
Maadamu Yesu yuko upande wako,
nothing goes wrong.
hakuna kitakachoharibika.
Nothing goes wrong.
Hakuna kitakachoharibika.
Everything will be okay.
Kila kitu kitakuwa salama katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Does it make sense?
Inaleta maana.
Are you happy, church?
Una furaha kanisa kabisa?
Yes. God has something new for your life.
Ndiyo, Mungu analo jambo jipya kwa ajili ya maisha yako.
Yes, He has something new.
Ana kitu kipya kwa ajili ya maisha.
Yes, it's something new. God is going to perform a wonderful and miracles.
Kitu kipya. Mungu anakwenda kufanya miujiza, ishara na miujiza itatokea.
Wonders and miracles in your life. Yes, it will happen. Wonders and miracles will happen.
Ishara na miujiza itatokea.
Wonders and miracles will happen on your life.
Ishara, maajabu na miujiza itatokea katika maisha yako.
If you believe, if you believe, you are going to see God working in a high level at your life.
Ikiwa unaamini, ikiwa unaamini, utakwenda kumuona Mungu kwa ngazi ya juu sana katika maisha yako.
If you believe, if you believe, if you believe, I'm saying to somebody, if you believe, if you believe, do you believe?
Ikiwa unaamini, ikiwa unaamini, ikiwa unaamini. Ninazungumza na mtu, ikiwa unaamini, ikiwa unaamini, unaamini, unaamini,
Do you believe? Do you believe?
je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaamini?
If you believe, if you believe, even the hardships, even the hardships will be done.
Ikiwa unaamini, ikiwa unaamini, hata magumu, hata magumu yataisha.
I'm telling you, I'm talking to somebody.
Na kueleza na ninazungumza,
God will end that all things.
Mungu atanyamazisha hayo magumu yote.
He is able to do the wonders.
Yeye anaweza kufanya makuu.
He has power.
Anazo nguvu.
He owns power.
Anazo nguvu
Heaven and earth I belong to him.
duniani na mbinguni, zote ni zake.
So he owns power.
Kwa hiyo anazo nguvu.
So he has power.
Kwa hiyo ana nguvu.
As you believe, nothing impossible.
Ikiwa unaamini, hakuna kisichowezekana.
God will settle it.
Mungu ataviweka sawa na kila kitu kitafika mwisho wake.
And everything will come to an end. And difficulties, problems will be settled in Jesus' name.
Magumu, changamoto, vyote vitaisha katika jina la Yesu Kristo.
Oh, my talk to someone.
Ninazungumza na mtu mmoja aseme amen.
Can somebody say amen? I really thank God for your coming. Thank you.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako.
Thank you indeed, and God bless you indeed.
Ninashukuru sana na Mungu akubariki mno.
I know that you have been working hardly
Ninajua umekuwa katika utendaji kazi sana
to make sure that things are okay,
kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa,
especially members of this church
na hasa washirika wa kanisa hili na pia wageni,
and also visitors. And we love all of you.
na tunawapenda wote,
And we really appreciate what you are doing.
na hakika tunapongeza kile ambacho mmekuwa mkifanya.
May God bless you indeed.
Mungu awabariki sana.
May God bless you indeed.
Mungu awabariki mno.
Let God bless you abundantly.
Mungu awabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. You are so good and most appreciated by God.
Wewe ni mtu mwema na umeheshimiwa na Mungu,
Hallelujah. And we really appreciate your support.
na tunatambua pia mchango wako.
God bless you indeed.
Mungu akubariki sana.
We have people among us who are from far away,
Tuna watu miongoni mwetu ambao wanatokea mbali, wanaotokea katika umbali mrefu sana,
long distance, traveling from Moshi,
wanasafiri kutokea Moshi,
almost 100 kilometers,
karibia kilomita 100.
dedicated their lives,
Wametoa maisha yao,
submitted to God.
wameyatoa maisha yao kwa Bwana.
These people, God will reward them.
Watu hawa Mungu atawabarikia.
God will reward them.
Mungu atawabarikia
And God will bless their life.
na Mungu atabarikia maisha yao.
I might talk to someone.
Ninazungumza na mtu,
You will never be poor.
hautakuwa maskini.
God will bless your life.
Mungu atabariki maisha yako.
Hallelujah. Don't worry about the fare that you've been paying.
Usihofu kwa habari ya nauli ambayo umekuwa ukiilipa.
God will increase you double.
Mungu atakuongezea mara mbili.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
And also we acknowledge the presence of people that who are coming from Maji ya Chai and those places.
Na pia tuna furaha kwa ajili ya watu wanaotokea Maji ya Chai na maeneo mengine.
Really are being very good people.
Hakika wamekuwa ni watu wema sana.
These people are from far,
Watu hao wanatokea mbali
and almost 30 kilometers,
na ni karibia kilomita 30.
coming every Sunday service.
Wanakuja kila ibada za Jumapili.
God bless you indeed.
Mungu awabariki sana sana.
And we love you. Hallelujah.
Tunawapenda sana.
And also I thank God for the church members of Shekinah Glory.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya washirika wote wa kanisa la Shekinah Glory
Amen. And the leaders, servants of this church
na viongozi watumishi wa kanisa hili la Mungu.
have been always royal to Jesus,
Wamekuwa watiifu kwa Mungu,
dedicated their lives
wameyatoa maisha yao
doing the service.
kwa ajili ya kuhudumia ibada.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
And also I thank God for intercessors.
Lakini pia nashukuru Mungu kwa ajili ya watu wengine,
Intercessors.
kwa ajili ya wana maombi.
Hallelujah. So I thank God for intercessors who have been very, very good to us.
Wana maombi wamekuwa ni watu wema sana,
Coming daily,
wamekuwa wakija mara nyingi sana
praying and fasting.
kuomba pamoja na kufunga.
So I thank God for you.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yako.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah. For all things that you have done,
Kwa hiyo mambo yote ambayo mmeyafanya
I've come with a gift.
yanakuja pamoja,
I've come to you with a gift.
yalikuja kwako kama kipawa,
I have come to you with a gift.
nimekuja kwako kama zawadi.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
I come to you with a gift.
Nimekuja kwako na zawadi,
I want to anoint you today.
ninataka kukupaka mafuta leo.
I think this is good news for everybody.
Nadhani hii ni habari njema.
Hallelujah. You have worked really hard and you paid your life to Jesus.
Umefanya majukumu kwa moyo wako wote na kwa jitihada,
You offered and dedicated your life to Jesus.
na ulitoa maisha yako kwa Yesu.
So Jesus wants to bless you
Kwa hiyo Yesu anataka kukubariki na atakubariki.
and will bless you. Hallelujah. This year
Mwaka huu
is going to be a different year for in your lives.
unakwenda kuwa mwaka wa tofauti katika maisha.
There are so many things that God is going to do in your life.
Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakwenda kutenda katika maisha yako.
And this is why I'm calling it the year of accomplishment.
Ndio maana tunasema ni mwaka wa ukamilifu.
God is going to accomplish what he started.
Mungu anakwenda kukamilisha lile alilolianza.
God is going to finish what he began to do in your life.
Mungu anakwenda kukamilisha kile alichokianzisha kufanya katika maisha yako.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
You know what God, what you know yourself what God has started your life.
Unajua kile ambacho Mungu ameanzisha katika maisha yako.
What God has started your life is going to accomplish.
Kile Mungu alichokianzisha katika maisha yako anakwenda kukikamilisha.
God is going to finish
Mungu anakwenda kukikamilisha
the work that he started in your life.
ile kazi aliyoianzisha katika maisha yako.
God will finish.
Mungu ataikamilisha.
He is a finisher.
Yeye ni anayekamilisha.
He is the author and finisher of everything.
Yeye ndiye anayeanzisha na yeye ndiye anayekamilisha kila kitu.
That's why he's going to finish what he started.
Na ndio maana anakwenda kukamilisha kile alichokianzisha.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo utakwenda kubarikiwa.
You are going to be blessed. Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Let's take a read from the book of Isaiah 61.
Acha tusome katika kitabu cha Isaya.
Isaiah 61.
Isaya sura ya 61.
Isaiah 61.
Isaya sura ya 61.
Isaiah 61.
Isaya sura 61.
Verse, let's take a read from verse number 2. Number 2.
Tutaanza kusoma pale mstari wa pili.
Isaiah 61, number 2.
Isaya sura 61 mstari wa pili.
To proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn.
Kubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Kama wote mnaongea okay, sawa. Haya, sema mwaka huu
This year,
ni mwaka wangu tena wa ushindi.
this is my year of victory.
Nitatembea katika mwaka huu kwa ushindi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I will walk in this year in victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Look at this. Hallelujah. You have the top priorities. You vipaumbele.
Una vipaumbele,
Hallelujah. And the first priorities
na kipaumbele cha kwanza
will be peace,
itakuwa ni amani,
joy, and righteousness.
furaha pamoja na haki.
Those are top priorities.
Hivyo ndio vipaumbele vikuu.
I want to talk to somebody.
Ninazungumza na mtu.
When you have faith,
Unapokuwa na imani,
when you have peace,
unapokuwa na amani,
and when you are righteous,
unapokuwa na haki, mwenye haki,
the enemies that have been fighting against you, they will surrender.
maadui ambao wamekuwa wakipambana na wewe watashuka chini, watashuka chini, watashuka chini, watashuka chini, watashuka chini.
They will come down. They will come down. They will come down. They will come down. Can somebody understand what I'm saying? The joy of the Lord is our strength.
Mtu anaelewa ninachosema? Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
When you are joyous,
Unapokuwa na furaha,
can somebody say joyous?
mtu mmoja aseme furaha.
Joyous.
Mtu mmoja aseme furaha.
Jubilance. When you are joyous,
Unapokuwa na furaha,
you have power.
una nguvu.
You have strength.
Unakuwa na nguvu na uimara.
When God strengthens you,
Mungu anapokutia nguvu,
He firstly gives you power.
cha kwanza anakupa nguvu.
I want to talk to somebody.
Ninazungumza na mtu.
Firstly gives you power.
Cha kwanza anakupa nguvu.
So you have power when you are joyous.
Kwa hiyo una nguvu unapokuwa na furaha.
You have power when you are happy.
Una nguvu unapokuwa na furaha.
Oh, yeah. The peace of the Lord
Amani ya Bwana
brings Satan down under your feet.
inamwangusha shetani chini ya nyayo zako.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
The peace of the Lord
Amani ya Bwana
can bring the Satan
inaweza ikamwangusha shetani
under your feet.
chini ya nyayo zako.
When the peace of the Lord is at the higher level,
Na amani ya Bwana inapokuwa katika ngazi ya juu sana,
it covers your mind.
inafunika ufahamu wako,
It gives you decision.
inakupa uamuzi.
The peace of the Lord can help you to decide.
Na amani ya Bwana inaweza ikakusaidia kuamua.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
The peace of the Lord can help you to decide,
Amani ya Bwana inaweza ikakusaidia kuamua,
to make the decision.
kufanya maamuzi.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
To make the decision.
Kufanya maamuzi.
And many people will come under your feet
Na watu wengi watakuwa katika chini ya nyayo zako
looking for decisions.
wakitafuta uamuzi,
Because God has granted you with a wisdom.
kwa sababu Mungu amekupa hekima.
You have the wisdom of God.
Unayo hekima ya Mungu,
And that wisdom of God will help you to solve the problems, to help people, to help people, to give people an advice.
na ile hekima ya Mungu itakusaidia kutatua matatizo, kusaidia watu, kusaidia watu, kuwapa watu ushauri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. In Jesus' name. You will be wise enough.
Wewe utakuwa ni mtu wa busara sana.
You will be wise enough.
Utakuwa mtu wa busara sana.
I want to talk to somebody. Do you understand what I'm saying?
Unaelewa kile ninachokisema?
Jesus loves you indeed.
Yesu anakupenda mno.
Jesus loves you so much.
Na Mungu na Yesu anakupenda sana.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Let's go back to the book of Isaiah chapter 6.
Turejee katika
No, Isaiah. Let's go back to the book of Isaiah chapter number 10,
kitabu cha Isaya sura ya 10.
verse 27.
Isaya sura ya 10 mstari wa 20.
We're going to do.
Na hiki ndicho tunachokwenda kukifanya.
And we are going to pray for your life.
Kwa hiyo tutakwenda kuombea maisha yako
We are going to anoint you
na tutakwenda kupaka mafuta
for the certain issues in your life.
kwa ajili ya vitu kadhaa katika maisha yako,
The important issues in your life.
mambo ya msingi katika maisha yako.
So this prayer will empower you
Maombi haya yatakupa nguvu
to conquer the battle that is in front of you.
kushinda vita itakayotokea mbele yako.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu.
We are going to anoint you
Tutakwenda kupaka mafuta
just because of the battle that is in front of you
kwa sababu ya ile vita iliyoko mbele yako,
for life aspects
kwa ajili ya shughuli za kimaisha
and spiritual issues.
na kwa ajili ya mambo ya kiroho.
You are going to win the battle
Utakwenda kushinda vita
because you are anointed.
kwa sababu utakuwa umepakwa mafuta.
Hallelujah. Believe that you are chosen by God.
Amini kwamba umechaguliwa na Bwana.
Amen.
Amen.
You are not here by mistake.
Hauko hapa kwa bahati mbaya.
You are here by purpose.
Uko hapa kwa ajili ya kusudi.
God brought you purposely.
Mungu amekuleta hapa kwa kusudi maalum.
He has an intention
Analo kusudi, anayo nia ya kubadilisha maisha yako.
to change your life. He has an intention to bless your life.
Anayo nia ya kubariki maisha yako.
And also he has an intention to help your life.
Na pia anayo nia ya kusaidia maisha yako, kukusaidia uweze kufanikiwa.
To help you succeed. And when you are anointed,
Na unapopakwa mafuta,
every evil weapons
kila silaha za kipepo
that made against you
ambazo zimekuwa zikipambana na wewe
shall never prosper.
hazitafanikiwa.
Shall never prosper.
Hazitafanikiwa.
Shall never prosper.
Hazitafanikiwa.
Shall never prosper.
Hazitafanikiwa.
Every negative words that are spoken in spiritual realms,
Kila maneno hasi uliyotamkiwa katika ulimwengu wa roho,
they will never succeed.
hayatafanikiwa.
They will never succeed.
Hayatafanikiwa.
They will never succeed.
Hayatafanikiwa.
And every curse that has been spoken against your life
Na kila laana zilizotamkwa juu ya maisha yako
Will never Never ever prosper.
Hazitafanikiwa kamwe
In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
The word of God is strong enough.
Neno la Mungu lina nguvu ya kutosha,
And the word of God stays forever and ever.
na neno la Mungu linaishi milele na milele.
That's why the heaven and earth will pass away, but his word will remain forever and ever.
Na ndio maana dunia na kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litabakia milele.
His word is more powerful.
Neno lake lina nguvu sana.
God is going to bless you.
Mungu anakwenda kukubariki.
God is going to bless you.
Mungu anakwenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amen.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina.
Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina kule nyuma.
I don't hear you. Can somebody say amen?
Mtu mmoja aseme amina kule.
I don't hear you. Can somebody say amen?
Sikusikie, mtu mmoja aseme amen.
Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
So now, when you are anointed,
Kwa hiyo unapopakwa mafuta,
every
kila nira
yokes will be broken.
itavunjwa,
And every boundaries, limitations
na kila mipaka na vizuizi
will be removed.
vitaondolewa,
And every door,
na kila milango,
there are doors that are ahead of you.
kuna milango iliyoko juu yako,
And you have to open those doors
na unatakiwa kuifungua milango hiyo,
and to master in this year.
na ili uweze kuwa katika kukamilisha katika mwaka huu,
For you to open those doors, you need this master key.
na ili ufungue milango hiyo unatakiwa kuwa na ufunguo mkuu,
And this master key will help you open every door in this year.
na ufunguo mkuu utakusaidia kufungua kila mlango katika mwaka huu.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu,
This master key will help you open the doors ahead of you.
ufunguo huu mkuu utakusaidia kufungua kila mlango uliofungwa katika maisha yako.
Am I talking to somebody now?
Ninazungumza na mtu,
Am I talking to somebody now?
ninazungumza na mtu sasa.
You will walk boldly,
Utatembea kwa ujasiri
and nothing will harm you.
na hakuna kitakacho kudhuru.
And nothing will stop you from going ahead.
Hakuna kitakacho kuzuia kuendelea mbele.
And nothing will stop you from going ahead.
Hakuna kitakacho kuzuia kusonga mbele.
Am I talking to somebody now?
Ninazungumza na mtu.
You are going to develop
Utakwenda kuendelea
in every area,
katika kila eneo,
every aspect of your life.
katika kila eneo la kimaisha utakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
You are going to prosper in the mighty name of Jesus. When you are anointed, I want to talk to somebody.
Unapopakwa mafuta, ninazungumza,
When you are anointed, listen to this.
unapopakwa mafuta, sikiliza hapo.
You are going through difficulties now. There is some issues in your family.
Kuna vitu katika familia yako,
There is a war in your family.
kuna vita katika familia yako.
When you are anointed, I want to talk to somebody.
Unapopakwa mafuta, ninazungumza na mtu, unapopakwa mafuta, ile
When you are anointed, that war, that battle in your family, that battle in your family will come to an end.
vita katika familia yako, ile vita katika familia yako itakwisha,
You will come to an end in Jesus' name.
itakwisha katika jina la Yesu Kristo.
God will finish that battle.
Mungu atamaliza ile vita.
Jesus is the finisher.
Yesu anamaliza.
Jesus is the finisher.
Yesu ndiye anayemaliza.
God is going to finish the battle in your life.
Mungu anakwenda kumaliza vita katika maisha yako.
God will help you conquer that battle.
Mungu atakusaidia kushinda ile vita.
God
Family altars must be broken in Jesus' name.
Madhabahu za kifamilia zitavunjwa kwa jina la Yesu.
Must be broken in Jesus' name.
Zitavunjika kwa jina la Yesu.
Must be broken in Jesus' name.
Zitavunjika kwa jina la Yesu.
Must be broken in Jesus' name.
Zitavunjika kwa jina la Yesu.
This is the strong declaration.
Huu ni ukiri wenye nguvu,
And God is making in front of everybody.
na Mungu anafanya mbele yetu kila mbele,
God is making the strong declaration in front of everybody.
na Mungu anafanya ukiri wenye nguvu mbele ya kila mtu.
So when it is done,
Kwa hiyo inapokamilika, kwa hiyo inapoisha,
everyone will get to know.
kila mtu atajua,
And you will be a witness that God has ended the war.
na wewe utakuwa ni shahidi mwaminifu kwamba Mungu amenyamazisha hiyo vita, kwamba Mungu amepigana vita, na wewe utakuja kuwa mshindi, na wewe utakuwa shahidi katika jina la Yesu Kristo.
God has fought the battle and become the winner. You will be the witness in Jesus' name. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.